Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Nikukaribishe katika mazungumzo hayo. Utakuwa nami Salum Othman pamoja na mkurugenzi Hassan Ibrahim. Tayari ameshafika hapa studio, mkurugenzi wa ustawi wa jamii pamoja na wazee. Biasha ametukimbia hapa. Tutakuwa pamoja katika kipindi hiki. Na pia unaweza kuingia kwenye YouTube kuweza kuangalia kipindi hiki moja kwa moja, Busati Online TV. Nikiwa nampigia picha wangu hapa Ali Hassan, Ali Ame Hassan, ama unaweza kumuita Ali Shah. Ndio tuko pamoja hapa moja kwa moja. Tuanzie mada kubwa, changamoto ya uchafu kwa wanandoa. Mwalimu Hassan, hapa si ugomvi huu?
Na na
Asante sana. Hebu tuanzie basi, maana na dhana ya uchafu kwa wanandoa ni hipi hasa?
asante sana. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kuendelea na hii ngo yetu Sheikh Salu, nitakuwa sitendi haki kabisa ikiwa miaka 3 hii ya Mheshimiwa Rais na mimi ni mteule wake nikiwa sijampongeza kwa miaka 3 hii.
Ni kweli, ni kweli.
Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi mazuri, lakini kikubwa zaidi tumwombee dua katika majukumu yake. Mungu ampe wepesi, amzidishie hekima, busara. Lakini na sisi tuna deni kwake kama ni wananchi. Deni la mwanzo, tudumishe amani, utulivu na umoja wetu. La pili, haya yote ambayo tunayaona maendeleo, manake ni kodi hizo, tujitahidi kulipa kodi na kudai risiti kabisa. Lakini la mwisho tumwombee dua ili Mwenyezi Mungu atupe wepesi katika majukumu yetu. Na cha kufurahisha, yeye ni mdau mkubwa wa kipindi chetu hichi, na wala sio kwa kujifyagilia, kwa maelezo yake mwenyewe. Kwa kama ni mdau wetu, tusipompa big up tutakuwa hatumtendei haki. Kwa tumwombee dua na Mungu ampe wepesi inshallah.
Asante sana kwa utangulizi huo ambao wenye kutia moyo, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi wetu, ndiye anayetuongoza. Hakuna shaka ni muhimu kumpongeza ama kwa kile ambacho anakifanya, kwani tusikiseme na hiki ni kizuri, tutasema tu.
Lazima tuseme pesa.
Asante sana. Turudi kwenye mjadala wetu sasa wa changamoto ama wa changamoto hii ya uchafu kwa wanandoa.
Asante sana. Tukisema uchafu ni hali ya mtu kukosa unadhifu. Unadhifu neno la Kiarabu na Kiswahili tunalitumia. Maanake hali ya mtu kutojali afya yake. Kutojali afya yake vipi? Maanake usafi ni afya. Ukiwa mchafu maanake hujali afya yako kimavazi, kimwili na mazingira yaliyokuzunguka. Wewe tutakuita mchafu. Lakini sasa pamoja na uchafu ni jambo baya. Asili ya mwanadamu ni uchafu.
Kivipi?
Yes, sisi tumeambiwa tumeumbwa kwa udongo bwana. Na dongo unalijua sifa yake?
Sawa sawa.
Chafu. Lakini si hayo tu, hata ukitizama uumbwaji wake, kulika mimma indafika, maji maji yenye kuchupa chupa mbegu zile zikimwagwa hapo, baada ya masaa 2 nenda nusa harufu yake, utakimbia wewe. Lakini ndio tu asili yetu, uchafu uchafu. Lakini hata hilo pande la damu lenyewe, mama anapata ada na kipindi kile anaambiwa hayuko tohara tayari, lakini ikizuia mbegu zile zikiingia ule ule uchafu, basi ndio unatengeneza mtoto. Sijui umenielewa vizuri?
Sana sana.
Asili yetu binadamu ni wachafu, lakini si kwamba asili yetu wachafu ukataka uendeleze kudumisha uchafu katika asili ya asili nyingine mbaya.
Uchafu.
Si kuna watu wana asili ya kufuga majini, lakini je, nzuri? Kwa hiyo mwanadamu lazima awe msafi, na kuna tofauti baina mtu mwenye akili na asiyokuwa na akili.
Mbaya.
Asiyekuwa na akili akiwa mchafu sio story. Si tunawaona majani wanacheza, tena nakwambia nyumba yangu asije mtu hapo tena, Mungu anawalinda maskini.
Sawa sawa. Wapo tena. Tena wanakula.
Kale wewe uone cha mtema kuni. Lakini yeye pamoja na kuwa yuko jalalani, anachezea uchafu, nguo zake chafu, nywele chafu, hatumjudge sana. Kama mtu jamaa yake ataenda atamuondoa basi, lakini ni mgonjwa wa akili. Lakini yale akiyafanya mtu mwenye akili zake, manake huyo sio mtu wa kawaida kwa kweli. Kwa hiyo kwa ufupi, hiyo ndio dhana ya uchafu.
Aina tuende kuangalia aina ama uchafu wa aina gani hasa unaozungumza hapo.
Asante sana. Kwa vile tunazungumzia wanandoa,
Maana kuna mtu Mwalimu Hassan kana kavaa buibui kapendeza, lakini wakati mwingine unasikia harufu nyingine.
harufu nyingine ipi?
Ndio uchafu gani sasa? Tunataka tujue uchafu wa aina gani?
Yes, uchafu hasa na zaidi katika muktadha huu wa ndoa uko uchafu wa mwili. Uchafu wa mwili maana yake mwili wako husafishi vizuri, Uchafu wa mwili, mwili una mambo mengi. Juu huku kichwani kuna nywele, lakini hizi kwa mwanamume ziki au hata kwa mwanamke kama uzishughulikii zitanuka, na maeneo mengine yote kama hazishughulikiwi, ziko ambazo zitolewe, ziko ambazo zina muda maalum whatsoever, zikibaki utakuwa uchafu.
Kweli.
Kuna uchafu wa nguo vile vile, kuna uchafu wa mazingira yaliyokuzunguka chumbani, chooni, jikoni na hata nje ya maeneo yako. Lakini kuna uchafu wa tabia. Ukiwa na mdomo ukizungumza matusi makali, nao ni uchafu wa tabia. Ukiwa hasharati ni uchafu wa tabia. Ukiwa alimradi, uchafu ni cover term. Tare. Na ndio maana hata katika masuala ya uasherati Mungu katika maelezo yake amesema hakika ni uchafu na ni njia mbaya kabisa. Kwa hiyo utagundua kwamba uchafu uko aina
Tofauti. Nyuma tuliwe kuzungumza mada ya uvivu.
Ndio.
Lakini hebu tuangalie kuna uhusiano baina ya uvivu na uchafu.
Naam, huyo baba mkubwa kwa baba mdogo, mjomba kwa shangazi, kwa maana kizazi wanaweza kuoana.
Ndio. Sasa hapa kama nyumba ndo wanakaa wote hawa, nyumba inakalika.
Natakwambia
Utaikuta nguo ya ndani utaikuta sebuleni kwenye kiti. Unakaribishwa mgeni na ondolewa kwanza nguo.
yani hutoboi kama mvivu, lazima utakuwa mchafu. Sasa mambo mkute mtu kibonge kama mimi au alonizidi mimi, alafu mvivu, lazima atakuwa mchafu. Ili usiwe mchafu, lazima uwe accountable, kwa sababu usafi una gharama. Ili uvae nguo safi uifue. Sasa kama mvivu utakuwa upendi kufua fua, tena ukikutana na mtu mwenye uwezo, tajiri, au amepata vijifedha tu na akiwa mchafu, coping mechanism yake na nguo hii nikugaia unaitaka, lakini ukaifue kwanza. Mkwala wa mwanzo anakuambia ukaifue. Huyo daima akikugaia nguo hakupi nguo safi nzuri, lakini mpya.
Lazima ukafue. Kwa sababu mpya imevaliwa zamani mara moja.
Yani watu matajiri na wachafu wanaongoza kununua nguo kila siku. Kwa hiyo kuna uhusiano, lakini mtu mmoja, si nishakoga toka saa 7 bwana, mmerudi Ijumaa bwana, mimi sikogi tena bwana, wala sina jasho vo, na leo siku ya mvua.
Alafu anajinusa.
Sasa sasa na ajabu sasa ya mwili wa mwanadamu, unaweza ukajinusa mwenyewe usisikie lolote ukaona kawaida tu, au sio? Lakini mwenzio sasa, jirani yako ndio unapata habari zote hizo.
Apita mtu.
Kwa hiyo wewe usije ukajiaminisha. Na ndio maana mfano mdogo, unaweza ukatia perfume mwenyewe ukajiona kawaida tu, pengine wakati unaitia ukaona unanukia, lakini ukizoea utaona kitu cha, lakini mtu hey, umetia perfume gani nzuri, mbona hainuki?
Unanukia kawaida.
The same na mwili wetu.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kuna uhusiano wa kutosha baina ya uvivu na uchafu. Kwa hiyo hata kina mama nyumbani atakapokuwa mvivu, hali kadhalika na mazingira ya ndani yatakuwa machafu. Unajua mtu mvivu unaweza wakati mwingine hata yale maeneo yale yanaota magugu katika mashamba yale, basi mtu anaweza akafika hata mwezi, miezi miwili mitatu, na akachukulia poa tu, na pengine yuko katika mfumo wa ndoa, kwa sababu anaona nishazoea, tushazoeana. Kwa hiyo tatizo hili la uvivu tu, umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kuna uhusiano wa kuto.
Sawa sawa.
Sasa ukanambia, je, ikiwa mume mchafu, mke mchafu, haya mambo yatakuwaje? Wenyewe wanaweza wakaridhiana, lakini wala sio tabia nzuri.
Hiyo nyumba sitakuwa jalalani.
Kwa sababu si nyumba tu kwamba itakuwa ni jalalani, lakini hatari pia kwa watoto wao. Moja. Lakini ndoa ni taasisi. Wanakuja wageni kutoka kuumeni, kutoka kukeni, na hakuna watu wabaya kama si familia ya mume wanapokwenda kutembea ukeni, halafu wakaona mazingira machafu. Hata kama yeye mtu kwake kuchafu, lakini mke kufa hafi cha moto atakiona
Kwa hiyo manake mchafu anaweza akaona uchafu.
mchafu. Naam, kwani mganga anajiganga? Mchafu tena yeye huyo mchafu.
Anaweza kuona uchafu.
Sasa na wale bibi yangu yeye mwenyewe mchafu, lakini ndo hakuna kungwi mchafu. Kungwi anaweza kuwa kule kwake mambo si mazuri, lakini umtilie udi, ukoge, unini, tena anaitwa kila sehemu kwenda kuwafunda watu, nenda kwake hakuna kungwi mchafu.
Lakini ukiingia kwake kuna mtu mafuta taa.
Kwa hiyo ninachokusudia kusema hapa, uchafu Ni tabia mbaya, na wanandoa wakikutana wote wachafu waone utaratibu wa kujiweka sawa. Na wakati mwingine inawezekana mmoja miongoni mwao msafi, mmoja mchafu, mmoja msafi.
Hapo hapo mmoja msafi, mmoja mchafu.
Yes.
Au kama kumwambia mwenziwe mmoja hapo anamwambia bwana wewe mbona mchafu au wewe mchafu?
Hiyo si heshima kuzungumza mke na mume. Na ukiwakuta no, kwani kila mbinu unafikiria ya utakayolizungumzia ndio hilo hilo?
Sasa unamwambia ajirekebishe.
Hapana.
Ndio.
Hakuna jambo zuri kwa wanandoa kama kuwasilisha ujumbe mzito unaochoma kwa lugha laini. Ikiwa ujumbe unapeleka mzito, lakini kwa lugha nayo nzito, jawabu lake vita.
Nzito.
Sawa vizuri, eh? Jambo zito unaliwasilisha kwa lugha laini. Inawezekana ukamwambia mume mchafu, au sio? Lakini je, wewe kama mwanamke umechukua jitihada gani za makusudi kuhakikisha mumeo si mchafu?
Akirudi anaambiwa, hasa mvua hizi, anaambiwa viatu avue nje na soksi zake.
Na hakuna kitu kibaya. Mwanamume anaweza akawa mchafu, au sio?
Ndio.
Mwanamke msafi ikawa sio shida sana, mwanamke akamsaidia. Lakini mwanamke akiwa mchafu, mwanamume hata kama atakuwa msafi hatoboi.
Pazito hapo.
Kwa sababu hao wanawake hao wanatakiwa wajue kwamba wanaume katika ndoa kama watoto wadogo. Akishakuoa basi yeye kila kitu chake atamtegemea mkewe. Ndio maana siku nyingi nasema wanaume tunawategemea zaidi wanawake. Fanya uchunguzi watu ambao walioacha wake wanakuwaje?
Wanaoacha wanaume.
Wanaoacha wake wanakuwaje? Wanaume tuko careless sana, na ukimuona mwanamume smart kupindukia,
Kaacha mke lakini yuko smart.
maisha yake tu ya kawaida, yani ule usmart nje ya kituo akapiga hivi, abnormal, sio hali ya kawaida.
Aha.
Au ukimkuta mwanamume sijui mara yake kishajipamba mwenyewe vizuri, anajitizama kioni tena, mara sijui subiri, mara atizame sijui rangi, kuna watu sijui lipstick shiny kwa mbali hivi, sio hali ya kawaida, sio hali ya kawaida.
Hizi. Aha. Wapo wanatia wanja. Wapo wanaume wanatia mpaka gypsum siku hizi.
Maanake huyu mtu anakuwa hajikubali. Sisemi mwanamume awe mchafu, lakini usafi wa mwanamume simple. Lakini ukijikuta mpaka unajipamba kupindukia, una tatizo.
Kwa hiyo maana yake ana tatizo la afya ya akili.
Ya, wasiwasi unakuwa moja. Pili, ile fear of rejection, hofu ya kukataliwa au kukosolewa, hofu inapindukia. Kwa unahisi kwamba watu wote wanakutazama wewe. Wanawake wako hivyo. Anaweza akenda akajipamba mara ya mwanzo akarudi, atokezee mtu tu, hiyo nini, mbona imekaa vibaya? Akenda masaa matatu akajitizama, kwa sababu ni watu ambao wanapenda perfectionism, ukamilifu. Sasa ndio maana mara nyingi nawaambia wanaume, katika utaratibu wa kumkosoa mwanamke atumie hekima kubwa mno. Anaweza ukamwambia jambo akakaa chumbani peke yake akalia, kwa sababu ndio nature. Lakini mwanamume kwamba ndio umekaa bwana wewe kila kitu hiyo inakuwa sio hali ya kawaida.
Utamjuaje kama mke au mume mchafu? Hapa nakusudia inawezekana kama hamjaoana ama ndo mko kwenye process ya kuoana, mkae naye huyu
Ndio. Kabla hamjaoana inakuwa shida kidogo, kwa sababu mtu akisema nakutana na mchumba siku hiyo anapiga zote za kabatini, si mchumba
mpaka ukae naye ndani. Wanasema anavunja kabati
unapiga zote Na perfume hata kama ya mama utaiba, lakini mradi uende kule upendeze. Lakini kama mtaishi sana na kuonana, kuna watu wanakutana kabla ya ndoa na wanakutana kabisa kama mke na mume, unaweza ukagundua hilo.
ndani sasa.
Na ndio maana kuna hatari sana ya mwanamke kufanya mahusiano ya kimwili na mwanamume kabla ya ndoa, kwa sababu atakapoanza kugundua udhaifu wa kimwili, harufu na mambo mengine, siku hiyo hiyo moja inaweza ikamkimbiza mume huyo, mchumba huyo, akaingia mitini, akawapigia hata simu, akaanza kusema hapana, pale mimi siendi kuoa hata siku. Bora yale mambo ayakute huko kwenye mfumo, mtajua vipi mrekebishane.
Akiakuta ndani
Akiyakuta ndani ya ndoa, very possible kuweza kwa sababu hata hawa wanawake wanapoingia kwenye ndoa wanaelekezwa baadhi ya mambo.
hiyo siku moja.
Yes, zaidi ya siku moja, fanya hivi hivi, usifanye usifanye. Lakini mwalimu mkuu wa usafi wa mtoto ni baba na mama.
Sawa.
Kama mama huko kuliyumbayumba huko, nyumba hiyo imeoza, Halafu ukategemea siku mbili mwanangu kwa mume uwe msafi, we impossible. Kwa sababu sisi tunachota vitu vingi mno kwa wazazi wetu. Mama akiwa msafi, mtoto atakuwa msafi. Mama wakati mwingine akiwa msafi anatumia nguvu kubwa sana kwa mtoto wake wa kike, mwanangu uwe hivi uwe hivi. Sasa kuna tatizo moja baya sana. Mtu wakati mtoto anakuwa mdogo mdogo amshughulikii, kisha kuwa mwari ndo anamwambia mwari mzima ufanye hivi, ushamkosa huyo. Toka yuko mdogo unatengeneza utaratibu wa kumsuka ajue kusuka ni usafi. Yeye mwenyewe anakuja kuhimiza mama kusuka. Toka yuko mdogo ajue utaratibu wa kujisafisha mwenyewe, kufua mwenyewe na kila kitu, anakulia hivyo. Lakini ndo anasoma huyo, anafanya mtihani, kwa hiyo anafuliwa, anafanya mtihani, anafanya kila kitu.
Anakoshiwa vyombo.
Unamsubiri sasa chuoni kishamaliza au tayari kishakuwa mkubwa, ndio ushakuwa mwari, jari zima chafu, hamwezani. Maana toka yuko mdogo unamtengeneza, kakijisaidia kitandani, sio jari zima mimi namwacha, unamwelekeza safisha hivi, fanya hivi. Na ndio maana watoto wengi walolelewa na bibi wana changamoto zao, wanakosa ile attachment ya mama na baba, lakini katika eneo wanafaulu. Wakati mwingine ni eneo la punctuality, na kwa sababu kila statement ikienda, haya na huyo mume utamfanyia hivyo hivyo, haya kosha vyombo, utavikosha hivyo, wanawasaidia sana dini, eh? Sasa kama mwenyewe ameamua kufuga kwa mitazamo ya kidini, basi msisitize tu au msaidie kusafisha, sababu ndoa za subiri, ndevu tumeambiwa tufuge, lakini hatukuambiwa tufuge ndevu chafu.
Na usafi wake. Sawa. Sawa sawa.
Ndevu zinataka kuchanwa, kusafishwa, zipendeze kwa kweli, kwa sababu hata wanawake wengine, yeye anasema hivyo tu, wako wanawake wanapenda ndevu kwa waume zao kabisa kabisa. Za nini wanajua wao,
Na wapo wanawake wanapenda nywele kubwa. Na ndio maana siku hizi wanajifunga hizi nini zinazouzwa mjini, hizi nini zinazouzwa?
wanapenda nywele kubwa vipi?
Yaani kuongezea nywele ziwe refu zionekane. Nini zinaitwa zile za mjini zile?
Wanapenda rasta, wigi
Figi nini sijui wigi sijui kitu gani hata siyajui hayo.
wa mjini, watoto wazungu siku hizi.
Asante, twende kwenye dalili, utamjuaje?
Yes, hapa kuna dalili nyingi.
Twende haraka sana kidogo kwa sababu ya muda na mambo ni mengi.
Yes. Dalili moja, mtu mchafu hasa mke, unakuta kafua, lakini maguo ukiyakuta ametupa kitandani, kwenye kochi, kwenye huyo mtu mchafu kwa kweli. Lakini ukimwona mtu nguo anazifululiza mpaka zinakuwa nyingi ndo anafua, na pengine mzima wala haumwi, huo ni uchafu. Ukimwona mtu mara kwa mara umekaa naye, pengine anatoa harufu ambayo si nzuri. Wako watu wana jasho baya kweli, lakini manake wengine, manake ule uchafu unampa kipaumbele, hawajali kabisa. Kwa sababu mimi wakati naanza kuwa mkubwa mkubwa nilikuwa nikikupitia kama fuso baba au legere la taka, bibi yangu akaniambia tumia sabuni nini nini ndimu zile, kama nasugulia mzee baba kabonge la sharobaro. Kwa hiyo wakati mwingine harufu nayo inakuwa shida. Lakini wakati mwingine mtu mchafu utajua akiwa mume na yeye kaingia tu, pamoja na kwamba mume mapuuza, viatu katupa kule, nguo katupa kule, lakini watu wachafu wanaongoza kwa kuvaa nguo maji, hasa za ndani. Nguo zote kamaliza, imebakia anataka kutoka, hana andawea, anaifua chombo kinapigwa kimaji vile vile.
Au ndio inapigwa pasi.
Watu wachafu wala si kipaumbele cha kukoga. Ana safari, basi subiri na wahise hivi shingo na huku, na ukijiona kwamba yale magugu mpaka yanafika yanakuwa kama godoro ile la kupiga na maboxer ile, we mchafu brother.
Anasafisha shingo na ampitizi basi.
Na nyingine nyingi mbaya sizisemi.
Unanikumbusha kitu. Kuna wale wanakoga kwa siku mara moja. Kuna wale wanaosafisha meno asubuhi hadi asubuhi.
Hiyo nayo shida.
Mtihani, mtihani huo.
Yes, ukijua hilo, kama mtu utakuwa uko labda ukishakupigia asubuhi tu mswaki, usiku ndo basi, au wakati mwingine ushaenda kwenye kutizama mpira huko mwenzio unanuka, unaenda unalala vile vile. Na katika watu ambao wachafu pia mtaniwe radhi, kama mtu atakuwa anavuta sigara sana, kwa sababu uchafu kuna mpaka air pollution, hewa, akizungumza mtu harufu nayo ni sehemu moja ya uchafu.
Sawa.
Ulivyosema hapo kuhusu kukoga mara moja, Sheikh, mimi siku hizi napewa warning.
Mara moja kwa siku, kusafisha meno asubuhi hadi asubuhi.
Mimi napewa warning. Kuna timu ikicheza na timu fulani inayocheza kesho, kama sijakoga kabla ya mechi, tukifungwa sikogi.
Hukogi.
Kwa hiyo kesho nikoge mapema sana.
Sababu nataka nizijue za huyu mume na mke kuwa wachafu ni zipi?
Yes, ziko sababu nyingi.
Ndio.
Sababu ya mwanzo, disappointment, kukata tamaa.
Inawezekana kuna mke anafanya mazuri kwa mumewe, lakini akahisi yes, au inawezekana hata mume tu, lakini haya anayafanya kwa ajili ya mume wangu, lakini pengine mume mwenyewe ha appreciate, apongezi.
Lakini hawa wamekutana wasafi.
Pengine mume mwenyewe anasafishiwa vizuri, lakini akirudi kama mtoto mdogo, mtu anachoka na anakata tamaa, hatimaye mtu anaweza kawa mchafu. Lakini hawa mara nyingi wanaona wakifanya usafi kwa ajili ya mume, hawajui kama usafi kwa afya zao wenyewe, na yeye anakata tamaa kabisa. Sababu ya pili, msongo mkubwa wa mawazo. Watu wengi wenye msongo mkubwa wa mawazo wanajikataa, wanapoteza self esteem, hatimaye wanajikuta wachafu. Chunguza, unaweza kukuta mtu kama yuko msafi sana, akianza kupunguza ile hygiene yake, muulize, atakwambia stress, kwa sababu ukiwa una msongo mkubwa wa mawazo huwezi kufikiria nje ya box, hata hisia zile stable emotions zinapotea. Kwa hiyo unachokifanya unaona kiko sahihi tu. Lakini sababu nyingine, malezi, ambapo tumegusia mwanzo. Kama mtoto atalelewa vizuri, mazingira ya usafi, na mama akamfundisha kuwatungo mtoto wake, hali hii pia inaweza ikampelekea akawa msafi. Lakini kinyume chake mtu atakuwa mchafu. Matumizi ya madawa ya kulevya, pombe, bangi, unga, huu pia unaweza ukampelekea mtu kuweza, kwa sababu anakuwa akili yake ile haiko sawa.
Ndio.
Mtu anaweza kavaa vizuri, akirudi kisha ingia kwenye matope anarudi mchafu, haina maana yoyote. Kwa hiyo hiyo pia sababu nyingine ya mtu kuwa mchafu. Watu wengine wanasingizia kwamba umasikini, ukiwa masikini ndio uwe dhaifu. Hapana, unaweza kuwa na nguo zako tatu tu, lakini unazisifu na manukato japo ya bei ya chini, unakuwa smart. Kwa hiyo wengine kwa wao ni sababu, lakini mimi sio sababu. Lakini kwa vile kwao ni sababu, nayo nitaingiza katika hilo grupu la sababu hiyo ya malezi.
Malezi.
Tumesema yanachangia sana. Kama mama atakuwa mchafu, baba mchafu, kwa sababu watoto wanajifunza kupitia nani?
Sawa sawa.
Kupitia wazazi wao. Mama akiwa smart, kamkuta mama yake kasuka, toka yuko mdogo na yeye anasukwa, kavishwa vizuri, kiguo vizuri. Na moja miongoni mwa dalili ambayo nimesema mwanzo, ukitaka kumpima mama msafi au si msafi, usipate tabu, mtizame watoto wake.
Ndio majibu hayo.
Ukiona yes, ndio utapata full majibu. Ukiona mtoto kang'ang'ana, usio ukapata tabu ukasema mama yake ukimwona msafi mtoto mwongo, usafi wake wa nje tu, ingia ndani uone zilzala hivi.
Na kwa na nyumbani na nyumbani pia kumeng'ang'ana hivyo.
Kwa hiyo utagundua kwamba sababu nyingi, lakini kwa muda ni hizo.
Kuna watu Mwalimu Hassan ukuwaona wamevaa smart, wanapendeza, wanawake ama wanaume, lakini hii mtu huyo anaweza kuwa mchafu.
Yes, kwa sababu
Ndio yule ambaye anatoka nje.
nakwambia kitu kimoja. Usafi maana yake unahusisha mwili. Umenielewa vizuri? Sasa wewe vaa nguo mpya halafu mwili ukawa mchafu, utajikuta kwamba bonge la smart boy kimavazi, lakini mtu ukipita inakuwa shida. Wako baadhi ya watu huvaa kwa kujionyesha tu, nimevaa nguo mpya, au huvaa akienda kazini tu upendeza, ama huvaa akitoka nje tu, akiingia ndani ni shida.
Waonekane.
Na wakati mwingine utacheka. Kuna baadhi ya watu unaweza kuona nguo ya nje iko vizuri, lakini pengine singlet ishavaliwa wiki nzima, ndani huko underwear sikwambii kitu.
Hakusemeki.
Na ndio maana unaweza ukagundua kuna watu wengine kavaa vizuri, lakini ukikaa naye unaweza kugundua harufu na ukauliza inatoka wapi? Haonyeshi kama mwili una harufu, lakini pengine nguo za ndani zilizovaliwa ziko hivi. Kwa hiyo katika maisha ya kawaida tunatakiwa tuwe makini mno mno. Na ndio hapo unaweza kumkuta mtu smart kavaa vizuri, lakini pengine muda wa kukoga asende kukoga, mimi nilikoga toka asubuhi, sasa hivi itabidi nijipanguse tu. Anapiga huko kwa pani, anapiga zile baadaye mbele. Kwa hiyo wakati mwingine kuonekana hivi na uhalisia uko tofauti, lakini vile vile watu wengi walio wasafi wa mwili wanapenda pia hata mavazi yao waonekane kuwa safi.
Mtihani mzito. Kosa.
Lakini uchafu wa mtu zaidi unatambulikana na watu wake wa karibu. Narejea, uchafu wa mtu unatambulikana zaidi na watu wake wa karibu.
Ndio. Karibu. Ukiwa umepitiliza ndio nje pia utauona. Asante. Nani mwenye jukumu la kumsimamia mwenziwe kati ya mke na mume ili awe msafi?
Kwanza yes, lazima tuwe na self discipline. Ni wewe mwenyewe, jukumu la usafi ni lako, sio la mume wala si la mke. Lakini kwa vile tunakaa pamoja na mke ni vazi kwa mume na tuko pamoja na kila mtu anapenda mwenziwe apendeze, si vibaya wanandoa kuelekezana, na kuna baadhi ya mambo tusaidiane, hasa hasa wanawake watusaidie.
Pushane.
Si wewe unakuta mtu kama mimi Pengine sioni vizuri. Mimi ukiniambia shaipiga pasi na hujaipiga, naitinga hivyo hivyo.
Hujui.
Tatizama au safi hiyo, itabidi niinuse. Mke wangu, hii mbona chafu, wewe sivai. Lazima wewe mwenyewe mke uweze kumchunga. Na hata wanaona kama mke hakuwa makini, mume ataenda kule, ataonekana ovyo. Na kibaya kimoja nikwambie Sheikh Salu, wakati mwingine wanawake wanajitahidi mno, lakini wanaume tunakuwa wakaidi.
Kwani wale wanawake wanaosimamia waume zao kupiga pasi, kufuliwa nini mpaka leo wapo wale?
Wapo waloleka, wapo kabisa. Na mwanamke ana proud. Sema sasa hivi wanavunjika moyo. Wanahisi kwamba kama atampendezesha Salu akiwa mzuri, handsome, wengine watamtaka.
Wanapunguza punguza.
Hawasifanye hivyo. Wacha watutengeneze, watusmatishe. Hakuna tatizo lolote. Wakati mwingine wanaume wenyewe pia wakaidi. Utagundua mwanamke anajitahidi kadri ya uwezo wake. Bwana wewe ukirudi ziweke hapa. Mume wa mwisho anachoka. Nitakupa mfano. Mimi niko mwazi sana. Kuna siku nilikuwa nywele zishakuwa kubwa. Kipindi hicho. Namba sasa Mungu hizo nywele uzikate, nitazikata. Nitazikata. Sasa kuna mtu akaniona miongoni mwa jamaa zetu. Ayo manywele makubwa, huyo mama uko njiani kashindwa kazi. Itabidi nikasema masuala ya mahusiano haya yanahitaji lazima umlinde mwenzio. Tatizo si lake. Nishapewa mpaka pesa za saluni, mimi mwenenu ndo mwenye tatizo. Basi baba ukakate lile tatizo, sijaambiwa tena. Hiyo ndo kulindana katika mahusiano. Umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Na hapo nilimprotect. Na sikumprotect, aliniambia kweli nizikate. Baada hapo nikaona haya, nikaenda kuzikata.
Lakini ndio ukaja ule ukaidi wa kusini.
Taratibu. Taratibu. Kwa hiyo wakati mwingine kina mama wanaupiga mwingi, lakini wanapiga mwingi wanajitoa fahamu.
Sawa sawa. Asante, turudi tena kwenye ujumbe. Kwa kweli message ni nyingi. Kuna asante, ni nani mwenye jukumu la kuweka usafi wa nyumba? Wengi tunajua ni mwanamke.
Yes.
Ni sahihi?
Kule katika swali letu lililopita tulisema ni nani mwenye jukumu la kumfundisha mwenziwe, tulisema mwenyewe, mke, mume, au sio?
Sasa hii nyumba.
Lakini usafi wa nyumba hasa kwa vile mwanamke anakuwa yuko muda mrefu tare na shughuli za maisha za baba, basi zaidi mama.
Lakini siku hizi unakuta mwanamke anatoka saa 12, siku nyingine mwanamume ndo anatoka saa 1.
Sasa ajitahidi kujipanga mapema na kuhakikisha kuweka usafi, lakini itapendeza zaidi, wala hutabadilika kuwa mwanamke wala hutakuwa mtu yoyote. Siku nyingine baba ukaamua kumsaidia mama usafi, kwa sababu usafi ni afya, sio? Kwa hiyo kusaidiana vizuri, lakini mama ndio anayetizamwa zaidi, kwa sababu masuala haya ya uendeshaji wa familia ni cultural bound, ni masuala yanayoendana na utamaduni wa jamii husika. Ukileta uzungu kwa Afrika, jukumu letu sote. Lakini Kiafrika hatuna perspective hivyo. Mwanamke ndio anatazama zaidi. Tena wenzako watakwambia sasa nyumba haiwezi, nyumba imemshinda. Kwa hiyo mwanamke ni first priority, atizame nyumba yake. Na kuna kitu kimoja kinaleta uchafu sana. Wanawake wanapenda kulimbikiza vitu vingi kununua. Hizo sufuria hizo. Kuna pea kama 15 za sufuria. Ukienda wapi jikoni tele, makabati.
Na kuna kabati
Yaani sijui kwa nini Waafrika tunapenda kununua vitu vingi na vile wakati mwingine vinaleta uchafu.
kuweka ndani.
Mtu ukienda, yes, unaenda chumba cha watoto nguo tele toka mtoto ana miaka 1 zimepita, gawa, tupa kabisa.
Makorokoro.
Vingine au unaenda store, mtu ana baskeli yake, ringi hizo za baskeli ziko na haitumii tena wala hana mpango, lakini unaikuta store.
Tangu mwaka 47.
Hatimaye manyoka, madudu yake, kitu ukitaki kitoe. Mtu mwingine hii mashine yangu ya kufulia hii imeharibika, iko mwaka 10 huo, toa tupa.
Na nyingine mpya anayo.
Na tupa tupa, feni mpe mtu gawa, kwa sababu yanaleta uchafu katika nyumba.
Hapo Mwalimu Hassan, kama ungekuwa umesikika nyumbani kwangu, yani ungepewa 100%. Maana yake kila mwezi uko utaratibu kabisa, kila kitu ndani kinatoka.
Ndiyo.
Lakini mie bwana mkubwa, hiki hapana kistoki, kisubiri kwanza.
Wala huna matumizi nacho.
Wala sio matumizi yake.
Sasa hiyo shida inaleta uchafu sana.
Ni kweli wakati mwingine, lakini ndo kujifunza, ndo kujifunza.
Na wenzetu ukienda kule uzunguni, na rafiki mmoja ameenda Norway, anambia Hassan, watu wako very simple.
Yeah.
Alivyorudi vile vilivyozidi vyote kaanza kuvigawa.
Ni kweli.
Sisi mashengesha mengi, kwa hiyo inakuwa tatizo.
Na nimejifunza mimi kila mwezi vitu ndani vinatoka, ikiwa nguo za mtoto, za mama watoto, za kwangu, kila mwezi ndani zinaondoka.
Yes, kitu ambacho unahisi hakina haja unakitupa, unatoa.
Safi smart. Asante sana. Hebu twende tukaangalie sasa athari.
Maanake tumeyazungumza kwa upana sana na ni mengi. Kuna mmoja kanitumia ujumbe hapa anasema unaweza kuingia nyumba za siku hizi hawa wanawake wa digital hawa, maana yuko busy na yeye. Kuna vyombo vya Jumatatu, vya Jumanne, vya Jumatano vyote vipo sebuleni, sijui wapi uani. Twende tukaangalia athari sasa.
Kuna athari kubwa kwa wanandoa kwa wachafu, kwa sababu mapenzi ni hisia, na hisia za furaha, na furaha inakuja sehemu safi.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri eh?
Sawa sawa.
Na furaha na hisia za mapenzi zaidi zinatengenezwa kwenye ubongo huko. Ubongo unaposikia harufu mbaya kwa mwenzio, ubongo ule hauconcentrate tena katika hisia za furaha, una concentrate kujikita zaidi katika hisia za karaha. Na kama kutakuwa kuna karaha, mtu hutamvutia hata kidogo. Na hatari zaidi, mwanamme anapogundua machafu, uchafu kwa mwanamke, hasa katika sehemu za siri kwenye ndoa, anaweza mtu huyu akakwepa hata huduma ya tendo la ndoa. Na wakati mwingine mama mchafu, hana usafi uliopindukia, na mwanamme akiengeza mke, wallahi ladhimu, huku anaweza akakaa mpaka miezi 3.
Hagusi wala haulizi.
Si vizuri, si busara, lakini nasema uhalisia. Lakini huku akenda vizuri. Na sasa kina mama wanakuwa wanafanya vitu vingi, labda kuwavutia katika sehemu za siri, wanatia hichi na hichi na hichi, lakini kiukweli hata wataalamu wanasema kule kuna kitu bakteria wanaita normal flora, ambao maalum wa kuleta mazingira mazuri katika uke wa mwanamke. Sasa unapo mara unatia hichi unatia hichi unatia hichi, maanake wale wadudu unaweza hata ukawaua na ukawasababishia matatizo. Na hapa nitoe wito sana, kwa sababu sasa hivi tunastawisha mpaka katika mafamilia huko. Mama atakapoenda msalani katika ile kubwa ile, mara nyingi anapotawaza asipelekee mbele, arudi nyuma.
Ndio.
Akipelekea mbele, ule uchafu unaenda moja kwa moja mbele, na wadudu wanaweza wakaganda wakapambana na maradhi mengi.
Ndio wanapata ile UTI wakati mwingine.
Kwa hiyo lazima usafi usogee wapi?
Sawa sawa. Nyuma.
Na sote sasa, baba mama, tunaposafisha tuwe makini mno, hasa uko kuendea nyuma baina pande moja pande. Nazungumza hivi vitu vya kimaumbile kabisa, wala sisioni karaha. Katikati pale tunapoenda usafi, usipokuwa makini panaganda uchafu, na ule unatoa harufu na ni karaha. Shehe, mimi si mkurugenzi ustawi wa jamii, acha tustawishe brother.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hayo yote yanaweza yakaleta usafi kama utajinusuru, yakiwepo yanakuwa karaha.
Sawa sawa. Athari. Sawa, hebu twende.
Hiyo moja athari yes. Lakini madhara mengine ya uchafu ni maradhi. Uchafu kama wewe tulisema ma UTI na mabakteria ajabu ajabu. Na uchafu sasa akiupata mke mume anaweza kumwathiri mwenziwe. Kama mama atakuwa na fungus, pengine kwa kuvaa nguo zimaji, au baba, fungus zile wakikutana mama na mama anaweza kumwambukiza. Kwa hiyo unaweza kujikuta mimi niko vizuri, lakini mbona kila nikitembea na mwenzangu nakuwa napata uwasho. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo hii pia ni sababu nyingine ya uchafu. Lakini uchafu hauleti, unafukuza wageni katika nyumba.
Aha.
Usafi unaleta wageni katika nyumba.
Unakaribisha.
Uchafu unashusha heshima yako. Muone vile vile kwake kuchafu kama heshima yako ishashuka. Lakini alislamu nadhifu.
Au muone vile vile kapendeza, mpitie karibu yule.
Yes, Uislamu ni usafi. Na hata si Waislamu tu, binadamu usafi ni afya. Na hasa kwa kina mama. Niliwahi kusikia nyimbo moja sema mwanamke mazingira. Hebu sikilizeni kina mama ile. Kuna ujumbe wa kutosha. Lakini hata kina baba tupo watata.
Sawa sawa.
Naam.
Asante hapo kama unamkumbuka bibi yangu vile. Maana bibi yangu alikuwa anakuita anakuweka hapo. Jana nilikufundisha vipi? Unapitia lesson moja baada ya nyingine. Ukosee umekula bakora. Asante. Kuna kitu tulizungumza Mwalimu Hassan, kama kwenda kuangalia umuhimu wa wanandoa kuwa wasafi. Ulizungumza katika zile wanasema katika zile uchafu wa aina gani kwenye zile aina ulizungumza neno moja, tabia. Kuna uchafu wa tabia. Hebu uguse kidogo eti tumalizie katika eneo muhimu wa usafi.
Yes, tukisema uchafu wa tabia manake ni tabia ambazo wakati mwingine haziendani na mila, silka, maadili, hata miongozo ya dini.
Ndio.
Mfano, tabia hizi za kihasharati ni miongoni mwa tabia mbaya.
Maneno.
Labda kuna tabia ya uchafu wa maneno, na hayo maneno ndio yanaumiza zaidi kuliko uchafu wa mwili.
Aha.
Naam.
Kweli?
Mtu yes. Kwa sababu ni uchafu wakati mwingine mtu anaweza kusema mume wangu nishakuwekea maji huko. Wakati mwingine wanawake wanatumia mitego.
Si lazima kwamba mtu akakoge mwenyewe. Mume wangu maeneo mengine huko Tanga Tanga na sehemu nyingine nyingine hizo, wajanja wajanja maanake wana ushawishi kumfanya yule mume lazima aende akawe msafi. Nasikia mimi sijawahi kwenda mzee. Maji si mara tu iliki sijui nini sijui.
Ukienda urudi. Wewe basi ukienda urudi.
Sasa nitakupa story ndogo tu. Jamaa mmoja alikuwa jeshi. Alienda kule, lakini hakurudi miaka 5. Itabidi baba yake awe anamgomba sana, urudi, urudi. Itabidi baba yake afunge safari kwenda kumchukua nani? Mwanawe Tanga huko.
Awe.
Kufika akawa na yale mama anafanyia mwanawe. Kwa hiyo pakawa pana jirani tu. Sababu nyumba ina apartment. Yeye akawa ule jirani hakuolewa. Basi akawa rafiki yake. Baba mzazi mwisho naye akatekwa.
Harudi naye hajarudi.
Kaambiwa akamchukue mtu. Baba akafika mwezi, mume wangu mbona hurudi? Tarudi mke wangu usijali. Baba na mwana hawajarudi kwa kweli. Kwa hiyo wakati mwingine wala hawatumii uchawi, ni mbinu, ni mbinu kabisa, mipango mingi.
Hatari. Mambo mbinu, mipango.
Kwa hiyo mtu wakati mwingine na kina mama nao waji. Kwa hiyo huko uchafu wa maneno, uchafu wa tabia.
Mimi kwangu naitwa Bata bana. Mimi nikitoka nikirudi.
Unakoga?
Mwanangu ananiuliza, baba unakoga na mwaga maji?
Na kitu chengine hichi cha msingi sana katika watu ambao wanatakiwa wacheze na maji kila baada ya dakika ni wanawake.
Sawa sawa.
Na ndio maana sehemu pakiwa hapana maji wanapata tabu sana. Mwanamke, maji ndio rafiki wako wa karibu mno. Sawa?
Sawa. Tumalizie kwenye umuhimu gani, yani umuhimu ule wa wanandoa kuwa wasafi, alafu tukaangalie message mbili tatu tujue mada inayokuja ni ipi.
Yes. Kuna faida nitazirejea tena, lakini ziko faida zingine vile vile za kipekee.
Twende zile za kipekee.
Za kipekee. Faida za kipekee, usafi unaleta furaha. Maanake unazungumza na mwenzio, anazungumza, husikii harufu yoyote kinywani. Lakini ukiona unalala na mwenzio, ukizungumza tu kageuka upande wa pili, maanake jitathmini, hiyo si hali ya kawaida.
Bibi yangu alikuwa ananiambia usafi unaleta uhuru.
Yes, na yes, ya pili.
Bibi yangu alikuwa ananiambia usafi unaleta uhuru kwa wanandoa.
Usafi unaleta uhuru. Naam.
Ukiona mtu
Wala mtu hatakiwi ashindane.
kweli.
Kwa kuwa mtu mchafu na mimi niwe mchafu. Na wala tusitumie nguvu katika kuwekana sawa katika masuala haya, kwa sababu athari nyingine mtu hataki, lakini ile historia yake. Kwa ukitaka kumbadilisha mtu uende naye taratibu taratibu. Lakini usafi unaondoa hasira pia. Tare?
Sawa sawa.
Lakini usafi unaondoa msongo wa mawazo katika maisha yako ya kawaida. Lakini usafi unaimarisha nguvu za masuala ya tendo la ndoa. Usafi wa mwenzio ule.
Safi kabisa.
Yani kama mwenzio smart, yani unahamasika. Kama mkulima stadi utalima tu. Na kadhalika na kadhalika.
Kuna kitu kinachomkera Mwalimu Hassan, mtu kavaa yuko smart, ikiwa mwanamke ikiwa mwanamume, anapendeza kwa kwenye dadala hivi au kuna sehemu anatembea, afu naangalia kucha, kucha imeganda kitu cheusi.
Na kina mama siku hizi ndio fashion yao.
Hatari kweli kweli yani.
Kina mama ndio fashion yao kufuga zile, lakini sijui kwa nini hizi artificial nyingi wanazozifanya kina mama, ukiwa mchafu kidogo zitakushinda.
Ziwe safi lakini. Asante tu.
Mtume, kuna aya moja ambayo anazungumzia, ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Yani hapo Mtume alikuwa anasisitizo wake za mume tu bado shungi. Uislamu hautaki hivyo.
Twende basi tukamtembelee mara moja shoga, linavutwa shungi.
Hata kwa mumewe mtu fule ana mshungi huo. Kwa mume ujiachie bwana.
Sawa sawa. Kuja wiki ijayo.
Mada inayokuja ni moto. Bahati mbaya tutakuwa tuko live kweli, tuambie kabisa, usije ukatuma message. Tushare record vipindi vya wiki ijayo, tuna safari ya kikazi, lakini burudani mtapata. Wiki ijayo tuna mada madhara ya kutoa siri katika ndoa. Alafu na wiki inayofuatia kutakuwa kuna mada changamoto za kazi zinavyoweza kuathiri ndoa. Kwa hiyo hizo zote tusharekodi, lakini sitakuwa live kipindi chote hicho cha wiki mbili.
Mimi niwaambie tu muhimu, naomba wasikilizaji wetu kwenye kipindi hiki tuseme wazi, Mwalimu Hassan, wakuombee dua sana.
Naam.
Wakuombee dua sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao ni mashabiki wa kipindi hiki, na Mungu akupeleke salama urudi salama na afya tele tele.
Ndio. Amin, amin. Amin, amin.
Waombe tu dua.
Tuombee dua.
Tuje kuambia ulienda kufanya nini, lakini waombe dua tena nyingi sana, uende salama urudi salama. Kumbuka ulikuwa nami Salum Othman, nipo na mkurugenzi hapa Mwalimu Hassan Ibrahim, ambaye ni mkurugenzi wa ustawi wa jamii na wazee. Mpiga picha wangu ni Ali Ame Hassan, unaweza kumuita Ali Shah. Unaweza kuingia kwenye YouTube kaandika tu Busati Online TV, haya yote utayapata.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.